Malizika, mambo ni ya moto kweli kweli kwa vilabu vingi hapa nchini, ambapo tunashuhudia saini mbalimbali, huku Simba ikiwa imeendelea kutoa thank you kwa baadhi ya masta wake, lakini huku ikiendelea kusajili nyota wapya. Na kwa taarifa ni kwamba msimu ujao langoni mwa timu hiyo atasimama chuma cha Brazil baada ya kuanza mazungumzo na Luis Santos de Paficao wa klabu ya Pairanga, ambapo kama mpango itaenda sawa, basi kipa huyo ndiye atakayechukua nafasi ya Beno Kakolanya aliyetimu na kudaiwa ametua Singida Big Stars, na atakayeziba kwa muda nafasi ya Aishi Manula anayejiuguza kwa sasa na atakayekuwa nje ya muda mrefu hadi mwezi Novemba. Awali Simba ilikuwa inatafuta kipa mpya wa kigeni baada ya Aishi Manula kupata jeraha la nyonga litakalomweka nje, huku Beno naye akitimka, na kulikuwa na majina mezani yakiwemo Fabian Mutombara na Alfred Makamo kutoka Vipers, huku jina lingine likifichwa. Majina hayo ni mapendekezo ya kocha timu hiyo Roberto Oliveira kutoka Brazil, lakini tunafahamu kwamba jina ambalo limefichwa ni la Brazil huyo. Raia huyo mwenye umri wa miaka 25 amezaliwa Julai 31, 1997 katika mji wa Salvador huko Brazil. Kwa sasa ni chezea Piranga RC Campeonato Brasileiro Serie C sawa na First League hapa Tanzania, ikiwa ni kipa namba 1. Kipa huyo mwenye urefu wa futi 6 inchi 5 alikulia katika akademi ya AC Victoria mwaka 2019 kabla ya kuitema na kwenda CSA ya Brazil sambamba na Ameris Cyprus na Rochester NY ya Marekani kwenye kati na misimu tofauti. Alikuwa kipa namba 1 kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Brazil Under 20 mwaka 2016 na 2017. Akashiriki michuano mbalimbali ya kimataifa kuonyesha kwamba ni mzoefu wa kutosha, kitu ambacho Simba kwa sasa inahitaji kipa wa aina hiyo. Wakati akiwa kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa alikuwa na nyota wengine wanaowika kwa sasa kwenye soka la duniani wakiwemo Richarlison de Andrade wa Tottenham Hotspur, Douglas Luiz wa Aston Villa, Luis Paqueta wa West Ham, Gabriel wa Arsenal. Utamu zaidi ni kwamba uwezo wa kiungo ama golikipa huyo wa kutumia miguu yote kwenye kupiga mipira pia nje ya kudaka michomo inambeba, kwani anaonekana kwa jibu la Yanga ambalo inajivunia Djigui Diarra anayesifika kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi na kuchezea timu uwanjani. Chanzo makini kutoka Msimbazi ambalo jina lake limehifadhiwa kimesema kuwa tayari klabu hiyo imetuma mkataba kwa mchezaji huyo ama golikipa huyo aliyeko Brazil, na akiridhia na kusaini basi ataambatana na kocha Robert aliye mapumzikoni nchini humo kuja naye Tanzania kujiunga kwa ajili ya kwenda kambini ama kambi ya maandalizi ya msimu utakapokuwa Uturuki. Sambamba na kipa huyo, Simba imeendelea na usajili wa wachezaji wa maeneo mengine na hadi sasa tayari imemsainisha mkataba wa miaka miwili winga Mkamerun Landry Onana aliyeibuka mfungaji bora wa ligi kuu Rwanda akiifungia timu yake ya Rayon Sports mabao 17. Ni golikipa aina gani na je anaweza kulifit ama kushika nafasi ya Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya, na anaweza pia kumnyang'anya Ali Salim nafasi ambaye ameonekana kwa bora kipindi hichi ambacho Beno Kakolanya alikosa nafasi Msimbazi na Aishi Manula akiwa katika matibabu.
Ya, ukimwangalia ni golikipa ambaye kwanza ni mzuri, lakini kama alipotokea ndipo kutakapombeba, basi anaweza akapata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, kwa sababu katokea katika nchi ambayo watu wengi tunaamini wanakuza wachezaji wao katika misingi ile ya football, na ukiangalia kwa watu ambao wamecheza nao kwenye national team ya chini ya umri wa miaka 20, unaona kabisa ni golikipa ambaye ni mzuri, lakini unaporejea kwamba ni hitaji sahihi au ni muda sahihi wa kuja ndani ya kikosi cha Simba, unaweza ukasema ni muda sahihi, lakini tija yake itakuwa ni ipi ndani ya kikosi cha Simba katika msimu unaokuja? Naamini kwanza mi ni goalkeeper ambaye kwenye umri Simba Yesu anaweza wakamtumia kwa miaka 6 inayokuja, na kama atakuwa na mwendelezo ule mzuri, nafasi yake naiona ipo, lakini ikiwa ni kutokana na mahitaji ya mwalimu atakavyokuwa anamtumia mchezaji huyo. Ukiangalia katika sehemu ambazo amepita, unaona ni kama amepita akiwa na mafanikio, lakini kwa siku za hivi karibuni ni kama amekuwa na kutokuwa na mwendelezo na kutokupata nafasi za kucheza katika maeneo tofauti tofauti ambayo amepita, kwa sababu msimu wa 2015 hadi msimu wa 2022 alikuwa anacheza katika timu moja inaitwa Victoria, ambapo alicheza michezo 44, huku katika michezo hiyo 44 akiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 16. Lakini hii hauwezi ukasema ni ubovu wa golikipa, itategemea na defensive ambayo ilikuwa iko katika eneo hilo ambalo alikuwa anashirikiana nalo. Baada ya hapo alitolewa kwa mkopo kwenda CCA kwa mkopo ambapo alifanikiwa kucheza michezo miwili. Msimu wa 2022 akatolewa tena kwa mkopo kutoka CCA kwenda katika timu moja inaitwa Rochester, ambapo alifanikiwa kucheza michezo 24, na michezo hiyo 24 unaona kupata michezo 24 katika msimu mmoja ni michezo ambayo inaonyesha kwamba ulikuwa unapata nafasi ya kucheza. Msimu wa 2023 ambao huu ndio tunaenda kuanza, ambapo amecheza Piranga, ni unaona ni amecheza michezo 8 mpaka sasa hivi, ikiwa ni kwenye mashindano yote ambayo kwa mwaka huu ambayo alikuwa anaendelea katika hii timu ya Piranga. Sasa mimi naweza nikasema ni goalkeeper ambaye katika sehemu alizopita hajapata nafasi ya kucheza sana, lakini tofauti na timu ya mwanzo ambayo nilikuambia pale awali, ndipo ambapo alipata nafasi ya kucheza. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikamjaji moja kwa moja kwamba nafasi hakupata nafasi ya kucheza huko ambapo alipokuwa, basi na ndani ya kikosi cha Simba hawezi akapata nafasi. Unaposajiliwa na mwalimu au ikiwa ni hitaji la mwalimu, basi tegemea kwamba yeye anakuja kukutumia katika mifumo yake, lakini ni wewe ni mmoja ya sehemu ya mtu ambaye utakuwa unafanikisha ile mipango yake ambayo anakuwa anaiandaa. So ukimwangalia ni naamini anaweza akaubebwa kwanza, kitakachokuwa kinambeba kwa 100% mimi siwezi nikasema ni goalkeeper mbaya, lakini kitakachombeba ni kwa vile ni Mbrazil, na Wabrazili wengi wamekuja katika nchi yetu ya Tanzania, lakini hawajafanikiwa kwa asilimia kubwa sana ile ambayo watu wengi tulikuwa tunasema kwamba hawa ni magolikipa au ni wachezaji ambao katika ligi yetu wameacha historia kubwa sana. Bado sana, lakini wamekuja wachezaji wengine tumewaona wamekuwa na good performance. Kwa mfano ukimwangalia yule Fraga Vieira, lakini kina Jaja wale waliokuja Young Africans walikuwa na ubora, lakini sio ule ubora ambao watu walikuwa wanautegemea kutoka katika nchi ambazo zilikuwa kutokana na nchi ambayo wao wanatokea. Hii naweza nikasema ni kwa sababu cha kwanza labda wako katika ligi ambayo sio ile ligi ambayo inapewa kipaumbele nambari moja katika ligi ambazo wanacheza, kwa sababu ukienda katika ligi ya pale Brazil, ligi ambayo inapewa upatu sana inakuwa ni Serie A. Sasa ukija katika Serie A, Serie A ya pale Brazil na Serie A B ya pale Brazil, hizi ndio ligi ambazo unaziona ni topo ambazo watu wengi ukimchukua mchezaji unamwamini kwamba huyu yuko katika ile performance ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji kutoka kwa upande wao. Unarejea katika upande wa pili ambapo ni kwa maingizo ambayo yatakuwa yanaingia ndani ya kikosi cha Simba.
Je, pamoja na kwamba ni maingizo gani ambayo anahitaji, ukimtazama mtu kama golikipa huyu ambaye anatajwa, kwanza kiumri ni mdogo, lakini pia anaweza kwenda kufit nafasi ambayo alikuwa akifanya Beno Kakolanya ama Aishi Manula ambao ni wazoefu kwenye soka la Tanzania, soka ambalo limekuwa na vimbwanga vingi kweli kweli.
Ni maingizo yapi ambayo wao wanahitaji? Yeah. Yeah, anaweza akafiti moja kwa moja, anaweza akafiti, lakini unachokihofia kwa witi kwa golikipa huyu ni aina ya mazingira ambayo anakuja kukutana nayo. Anakuja kukutana mazingira tofauti na huko ambapo alikopita na ambapo atakuwa anakuja kwa sasa hivi. Anakuja katika maeneo ambayo inakuhitaji kwanza wewe kucheza vizuri. Kucheza vizuri na unacheza vipi? Unacheza kwanza ndani ya uwanja kwa ajili ya kuaminisha watu nje ya uwanja ni kipi ambacho wewe unacho, na kile ambacho unacho ndicho ambacho unatakiwa kumuofa mwalimu kwa asilimia kubwa kwa kukitengeneza katika ile misingi ambayo unakuwa unahitaji. Lakini hili jukumu humwachii mchezaji, unamwachia mwalimu ambaye anakuwa anamhitaji akiamini kwamba Huyu ni mchezaji ambaye namhitaji kwa ajili ya kuja kumtumia katika msimu unaokuja, lakini nafasi ambazo anakuja kuzichukua, nafasi ya Beno Kakolanya ni moja ya goalkeeper ambaye hakupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba katika msimu uliopita. Ni mchezaji ambaye ukimtazama ni michezo takriban 8 ambayo amecheza ndani ya Simba. Ukiangalia katika hiyo michezo 8 ambayo amecheza, sio mtu ambaye alikuwa anapewa kipaumbele kwamba hataanza moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba. Tayari Simba walikuwa wanajua wana golikipa wao ambaye ni mtu ambaye siku zote watu wamemzoea kumuona golini, Aishi Manula. Aishi Manula amemeneji hivyo kwa zaidi ya misimu 3 hadi 4 kutokana na ule ubora ambao alikuwa yeye anauonyesha golini, licha ya kuwa na mapungufu fulani fulani, lakini mapungufu yanarekebishwa. Hii ni changamoto ambayo wanamletea Aishi Manula kwa ajili ya yeye atakaporejea hajue kuna changamoto mpya ambayo anaenda kukutana nayo kambini kwa ajili ya yeye kujiandaa katika msimu unaokuja, lakini ajue golini kuna goalkeeper ambaye amekuja wa nchi tofauti na ya hapa ambayo yupo, na anaweza akapewa kipaumbele kutokana na sehemu ambapo ametokea, lakini kipaumbele hakiwezi kawa ni nchi, kipaumbele kinaweza kikawa ni ubora ambao atakuwa anaonyesha kwa siku hizi ambazo haishi, ambazo atakuwa hayupo.